Wa muziki wa R&B, namzungumzia Chris Brown kutokea nchini Marekani, ameweka historia ama amevunja rekodi baada ya ziara yake ya Breezy Bowl XX kuongeza Billboard Top Tours kwa mara ya kwanza ama kuongoza Billboard Top Tours kwa mara ya kwanza. Katika mwezi Agosti pekee, Brown alifanya maonyesho 14 na kuvuna zaidi ya dola milioni 94.8 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 251.7, huku zaidi ya mashabiki 590,000 wakihudhuria. Hadi Septemba 27, ziara hiyo tayari imeingiza jumla ya dola milioni 241.4 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 627.6 na kuhudhuria mashabiki milioni 1.7, ongezeko la zaidi ya mara tatu ya mapato ya zaidi ya yaliyopita. Tunafahamu tamasha hili amekuwa akilifanya mara kadhaa Chris Brown, lakini pia alikuja South Africa, I think so. Ni tamasha ambalo amekuwa akilifanya, naweza nikalicompare na matamasha mengine ya hapa nchini kwetu is like Nandy Festive, Wasafi Festive. Na maanisha hili ni tamasha ambalo Chris Brown ameliandaa yeye mwenyewe kwa ajili ya kumuingizia pesa, na limekuwa ni tamasha ambalo limemuingizia pesa nyingi sana kwenye muziki wake ukitofautisha na show zingine ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu ni tamasha ambalo mashabiki wamekuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu amekuwa na good performer kwenye tamasha hili. Lakini Breezy Bowl inatarajiwa kumalizika ama kufika mwisho kwa sababu imeanza muda mrefu kidogo, Oktoba 18, namaanisha mwezi huu tamasha hili ndo linatarajiwa, ambapo makadirio yanaonyesha kwamba yanaweza kumpa rekodi kubwa na kuvuna zaidi ya dola 500 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.3. Imagine tamasha moja tu hili ama tamasha la mwaka mmoja linakufanya unakuwa trillionaire kinamna fulani. So Breezy Bowl imekuwa ni moja kati ya tamasha ambalo linampa pesa. I think kwa wasanii wetu sasa hivi is like kidogo consistency imeshindwa kuendelea, lakini tulikuwa tukiliona Wasafi Festival ilikuwa ikifanya vizuri sana, lakini pia Nandy Festival ilikuwa ikifanya vizuri sana na mashabiki walikuwa wakipokea kwa uzuri sana. Mimi hapa naitwa Georgia Tizina, hii ni Galaxi Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha una subscribe, una share, una follow, una like. Ukifanya vitu vyote hivyo unakuwa umetisha, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kiburudani kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye.